Dozen Selection.
Kwenye exclusive interview na moja kati ya wasanii wakali wa muziki wa Africa right now, anaitwa Masauti kutokea Kenya, and of course nimepata nafasi ya kukutana naye right now na nayo machache ya kupiga naye story ili kuweza kuyafahamu. Unajua zile, of course yuko Tanzania, nini kimemleta na mengi zaidi ambayo yanamhusu Masauti kwenye exclusive na ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Mzee, inakuwaje?
Wallahi mimi niko fresh, sijui wewe ukoaje.
Au sio? Mimi niko vizuri sana mzee. Kenya wanasemaje huko mzee wangu?
Ah, Kenya wako poa tu, tuko chilling yani, tuko sawa.
Okay.
Yeah.
Tunyima nini Kenya?
Ah?
Kenya mnatunyima nini?
Tuna?
Kenya mnatunyima nini wa Tanzania? I mean, nini ambacho extra kipo Kenya right now pengine tuna miss wa Tanzania?
Ah, mna kitu chochote ambacho twawanyima. Nadhani yani nahisi kama mimi nikiwa huku vile vitu ambavyo naviona huku pia kule naona same tu yani, yeah.
Yeah. Okay.
Yeah, kabisa.
Most welcome bana. Kwa mtu ambaye anakutazama right now na hajajua pengine ujio wa Masauti Tanzania umeletwa na nini na anakutazama right now, pengine nini ambacho kimemfanya Masauti yuko Tanzania right now?
Mi nimekuja kwa sababu pia ya kujitangaza kimziki zaidi na pia nimekuja kwa sababu ya kuonana na watu kama nyinyi, kujuana na nyinyi karibu, kwa sababu nahisi pia ule mtu mkiwa na ukaribu zaidi pia support inakuwa zaidi pia kubwa. So nadhani ni kuja kujitangaza zaidi kimziki na pia kuna kwa sababu pia kuna private party hapo itakuwa Sunday, na pia kutembea media tofauti tofauti ile kuuza kujiuza, yani zaidi zaidi ni kujiuza kimziki yani, yeah.
Yeah. Sasa mwaka 2020 kama umekuwa ni mwaka wa kung'ara zaidi kwa Masauti, na sema hivyo kwa sababu tunapata fursa ya kusikiliza kazi zako Tanzania ukilinganisha na kipindi cha nyuma. What is so special kwenye mwaka huu, na pengine ulikuwa ume arrange kwamba ukifika mwaka 2020 uwe ni mwaka wa wewe kupenya mipaka ya Kenya na kufanya kazi zako zisogee mbali zaidi?
Yeah, ilikuwa kunao mipango na ilikuwa ni mipango ambayo ilikuwa ipo tayari, na naweza sema yani kuna vile kumeafektika kidogo, lakini pia na alhamdulillah vitu vimesongea, at least nimejipushipushi, kuna kazi zimetoka na zimefanya vizuri. Ukiangalia kama collab ambayo tulifanya, Khaligraph alinishirikisha ile hao, yani kuna kazi nyingi ambazo zilifanyika pia zimeniinua zaidi, sijaafektika ile sana pia kimziki, lakini nimejiongeza kiasi naweza sema, na pia kuja huku nadhani ni kujiongeza zaidi yani.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sasa behind Masauti, jina halisi la kwako ni nini?
Ah, mimi naitwa Ali Muhammad.
Ali Mohamed.
Yeah.
Hii imetokea wapi mzee?
Ali Muhammad.
Masauti ime.
Masauti ni jina ambalo nadhani nilipatiwa na producer wangu wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Ian Michapo. Yeye ndo naweza sema mwalimu wangu. Yaani nilikuwa namwangalia sana kwa mambo ya kuimba nini. Yeye ndo ameni-inspire, yeye ndo ameni-mentor, naweza sema vitu kama hivyo. So yeye ndo alinibandikiza tu kwa sababu ile time akinipa mangoma nifanye zoezi nini. So hiyo jina lilikuja tu kimtani mtani, yani naweza sema lilikuja kimtani na ndo likakuwa hivyo. Sikumbuki hata lilikuja vipi, lakini lilikuja kimtani na ndo likashika hivyo na likabaki.
Yeah.
Yeah.
Upo kwenye listi ya wasanii wa Kenya ambao wanazungumza Kiswahili vizuri sana, especially kwenye lyrics za tracks zako. The secret behind this ni nini? Uliwahi kupata opportunity ya kukaa Tanzania kwa muda mrefu kiasi cha kumeza hiyo, ama nini ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na hii?
Nadhani pia wajua tu kitu ambacho wanakosa kujua ni kwamba pia kule Kenya kuna watu wanaongea Kiswahili kizuri ambao tunatokea Coast Mombasani.
Okay.
Sisi huwa tuongea Kiswahili kizuri tofauti, kina utofauti kidogo na Watanzania. Tunao tofauti. Hata mwenyewe naamini ukinisikia nikiongea hivi unajua kweli ni anaongea Kiswahili kizuri, lakini sio Mswahili, sio huku kwetu kidogo. Yeah, so Coast kule tunaongea Kiswahili kizuri na nadhani kwa sababu tu pia mimi ni mzaliwa wa Mombasa yani. Yeah, ndio maana na Kiswahili kizuri. Yeah.
Sasa kwa miaka mingi kidogo, of course Kenya iliwahi kufanya vizuri sana. Muziki wa Kenya ulikuwa mkubwa sana. Wakati ule kuna watu wengi ambao walikuwa wakiwakilisha Kenya kimataifa na ilikuwa inafanya poa kwa ujumla wake. Na miaka kadhaa iliyopita hapa muziki wa Kenya kama ulidrop kidogo, umenielewa vizuri, na badala yake muziki wa Tanzania na baadhi ya nchi nyingine kufanya poa sana. Nini ambacho kilikumba industry ya muziki wa Kenya mpaka kutokea hicho?
Nadhani kitu ambacho kilifanya paka mziki ukanani ni support. Wajua wasanii wanajituma Kenya. Wasanii twajituma sana sana sana, lakini support tunaoipata katika media zetu yani sio vile, yani watu hawatukumbatii, yani wasanii hawajivunia ni mziki wetu, yani hatuna ile wale watu ambao wanasema sisi bana ni mziki wa Kenya kabisa. Ukiangalia na huku Tanzania ukija unapata media zinacheza mziki wa kwao sana.
Hawathamini mziki wa nje sana hivyo, lakini Kenya inakuwa ni so hivyo sana, lakini twashukuru pia wanatusupport, lakini naamini nani media zikikuwa zinatupa support zaidi, basi mziki usingeanguka hiyo time, lakini so support ilikuwa ni iko kama Mbeya ipo, so yeah, ndio maana mziki pia unaenda hivi ukirudi, unaenda ukirudi, yeah.
Hivi pengine labda bila kucheki na baadhi ya wasanii, kupiga collabos na kadhalika, pengine kuna tunatarajia collabo yoyote ile ya msanii kutoka Tanzania na Masauti kwenye hii tour ambayo imekuleta Bongo?
Yeah, collab zipo ambazo tumezipanga, lakini twazifuatilizia kwa sababu najua kila mtu yuko busy na mambo yake, na mimi pia najua nimekuja ghafla, lakini naamini yani kunazo kazi ambazo zitafanyika. Kuna watu tayari tushachekiana, so naamini kati ya siku ya leo mpaka siku mbili tutakuwa tunaenda, kuna vitu tutakuwa tushavifanya, na pia kunazo collab already nishazifanya kabla hata kuja huku, already nishazifanya na wasanii wa huku kama Nandy, nimefanya na Nandy, nadhani kunao collab iko ndani, Ruby, na nani wengine, Mario, lakini bado tuko kwenye process kwa sababu yeye ilikuwa ingekuwa iko hapa nani Tanzania ingekuwa tumemaliza hiyo kazi, lakini iko South Africa, but kuna kazi nyingi twafuatilizia. Kuna yani kwa sababu wasanii wote ambao wako huku ambao wanafanya vizuri ni washikaji zangu, na naamini yani tutakuja tutafanya kazi yani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Niambie kuhusiana na Laya. Of course ni moja kati ya project ambazo zimefanya vizuri sana mpaka sasa hivi, pia kwenye mitaa mbalimbali ya Bongo bado inaendelea kufanya poa sana. Wazo la hii ngoma lilitoka wapi between you guys?
Wazo la Laya nadhani lilikuja, tulipatana tu Mombasa na tukaenda studio pamoja, ni vichwa tu vitatu, mimi, Shirko na Tanasha pale, tukiwa pale, so tukakaa up tu na idea, Shirko apiga vitu vyake pale, sote pia si wasanii kama wasanii twa jam. Basi baada hapo kila mtu ana idea zake, alafu tukasema bana tuimbe kuhusu hichi na hichi na hichi, basi na ngoma ikakuwa vile, yani ni idea za watu watatu. Yeah, kabisa.
Expectations zenu za awali zilikuwa sawa na mapokezi ya ngoma kwenye soko la muziki East Africa?
Yeah, imekuwa iko sawa kabisa, ni kwa sababu ukiangalia Kikenya Kenya kule imefanya vizuri kwa sababu ile hadhi ya ile mziki Kenya ki Nairobi Kenya Kenya huwa si sana kukumbatia kama msanii wa Kikenya kufanya vile, lakini imekuwa ni kitu kikubwa, ni watu wameona ni kitu kikubwa na ni mziki tofauti sana, so mapokezi yamekuwa yako juu zaidi yani. Yeah, kabisa.
Sawa sawa. Na natamani kufahamu kuhusiana na your new plans, especially kwenye mwisho wa mwaka huu tunaelekea kumaliza. Tumeona sasa hivi wasanii wengi wamekuwa na kasi ya kutoa EPs na kadhalika, albums. Kwa Masauti ikoje?
Mi azinani, hebu rudia swali lako vizuri tena.
I mean, watu pengine wana expect kupokea vitu kama EPs, albums na kadhalika. What are your plans kwenye upande wa vifurushi hivyo vya muziki kutoka kwa Masauti?
Mi kwa sababu tayari ilikuwa nishafanya, nishatoa EP na ilikuwa plan yangu ni kuonyesha uwezo wangu tofauti. Unajua kutoa single ni tofauti na kutoa kama EP ama album. So EP nilisema acha nianze na EP ndio nionyeshe uwezo wangu kupitia EP. Watu wakikubali, wakihisi kwamba nimefanya kitu kizuri na kikubwa, basi nitafuatilizia katika album nini na vitu vingine. So hizo ndio ilikuwa mipango yangu, yani kuonyesha watu uwezo wangu yani kwa EP alafu ndo nifuatilizie album sasa.
Sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, niambie kwa Bongo hapa, moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kupigwa vita sana ni kuipa nafasi miziki kutoka Nigeria na nchi nyingine ambazo tayari kwao wameshajibeba na wanafanya poa sana. Umeelewa vizuri, industry ya Kenya inasuasua na umesema kidogo media haya kama haisupport hivi. Nini ambacho nyinyi mnakipiga vita right now Kenya, kama ambavyo Tanzania tunapiga vita DJs na baadhi ya vyombo kutoa nafasi kubwa sana kwa ngoma za watu kama wa Nigeria na kadhalika?
Mi nadhani kitu ambacho tunakipiga vita sana ni watu wacheze mziki wa Kenya, ni karibia hata 90% yani. Yaani watu wacheze mziki wa Kenya. At least itafanya wasanii wengine pia wapate kujulikana zaidi, kwa sababu kunaamini kuna wasanii wakali sana Kenya, lakini wachache sana wanapata kuonekana kwa sababu wanajitoa kama wao kivyao, wanajituma kivyao. Lakini media ziseme bwana, sisi tucheza mziki wa nyumbani 90%, basi mwanangu mimi nahisi tutatoa wasanii wengi sana. Mimi naona TZ mwafanya vizuri, wasanii wengi tuwajua na wasanii wengi wanachipuka yani. Nahisi yani kwa mwacheza mziki wenu sana. So pia kule tukifanya hivyo itakuwa best, yani watu watakuwa wanatoka, wasanii wengi watakuwa mwajua, wasanii wapya watakuwa wanainuka. So yeah.
Basi fresh bana, labda kama una cha mwisho cha kupiga story na Watanzania wanaokutazama right now kuhusiana na anything about yourself.
Mimi naweza sema ni tu yani ni support kwa sababu mimi pia bado ni mtu ambaye naendelea kujituma na natoa mziki kila siku. So ni support tu na Tupatane kama itakuwa wamealikwa kwenye private party Sunday, basi tutapatana hapo na tuta vibe pamoja, na naamini pia nitakuwa na appearance yani hata kama moja mbili katika klabu yoyote watakuja tu, tuta vibe pamoja yani. Mimi nataka ku vibe na mafans wa huku yani, nataka kuwahisi yani kwamba ndugu yetu huyo hapa, yeah.
Basi fresh mzee, kila laheri, au sio bana? Poa poa.